Salama kabisa.
Salama.
Pole sana na msiba.
Msiba wetu wote. Kwa hiyo tuseme tumezipokea pole.
Najua mama yetu kipenzi Mama Grace Mapunda alikuwa ni mtu wa zamani sana, enzi zenu hizo Kaole, na natumaini kwamba alikuwa naye yupo katika hayo mafunzo ambao wasanii wengine wa zamani walikuwa wakijifunza. Na changamoto ya sasa hivi ni kwamba wasanii wengi wanaingia kwenye game ya uigizaji, lakini wengi wao hawana mafunzo. Kwa hiyo unakuta hata ule muonyeko wa maadili, kauli ile mtu anavyoongea na kwa tofauti na ambao wasanii waliokuwepo zamani. Una kipi kikubwa ambacho cha kuambia wasanii wa sasa hivi ambao wanaingia kwenye game na cha kujifunza kikubwa kwamba kama hivi mama yetu amepoteza maisha, lakini watu wengi wako hapa wamekuja msibani kuweza kuomboleza kutokana na yale mema ambayo alikuwa akiyatenda kwa watu?
Kuna kitu kingi cha kujifunza. Unajua filamu kama filamu, haswa kwa eji ya mama Grace Mapunda, eji yake ile, wakina mama wengi wana kipindi Grace Mapunda anaingia kwenye fani, wakina mama wengi walikuwa wanaamini uigizaji kama uoni. Sasa tumeona yule mama ameingia mpaka serikali imekuja kurasimisha tasnia ya filamu. Mpaka sasa hivi inaonekana kazi ya uigizaji ni kazi, ama kazi ya filamu ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru kwa sababu yeye ni miongoni mwa wazee wetu ambao wamefanya tasnia yetu pia ikaheshimika. Mchango wake ni mkubwa. Unajua wakina mama wengine hata wajua kuongea baadaye wanamuona mbona Mama Grace Mapunda yupo. Kwa kumbe hiki jambo linawezekana. Lakini mbili pia ni kwamba ni swala la muda. Unajua zamani ndio tulianza hivi, sasa hivi tunaenda hivi, ni swala la muda. Lakini Grace Mapunda tumempoteza kipindi ambacho tasnia inaanza kulipa. Kwa hiyo naamini itakiwa awepo kidogo kwa muda mrefu kidogo ili aweze kufaidi matunda yake. Nyuma, siku za nyuma wakati Kaole tulikuwa tunafanya kama bidhaa, tulikuwa tunaigiza kama sifa, lakini tumeona sasa hivi wasanii wanaendesha magari, wanajenga majumba kwa sababu afanya filamu. Kwa hiyo nilikuwa naamini Mama Grace Mapunda huu ulikuwa wakati wake sasa kuanza kufaidika na matunda yake. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimeona tumempoteza katika kipindi ambacho alikuwa anahitajika zaidi. Sababu bado hatuna mama wengi, tumeona
Wamama wako wachache sana.
chache, tumeona Mama Kanumba amekuja kujoin baadaye na nani. Kwa hiyo mama bado wachache sana. Tunahitaji tuwa mama wengi. Ndio maana unaona kwenye filamu mtu kama Bista anajirudia filamu nyingi sana kwa sababu mama tuna wachache. Hata waigizaji wachache. Kwa hiyo nafikiri tumempoteza wakati sio sahihi, lakini ndio mapenzi ya Mungu. Sisi tumempenda, Mungu kampenda zaidi.
Maneno ambayo unayakumbuka machache ambayo alikuwa anapenda sana kuyatumia, labda kama ulikuwa unafuatilia kazi zake kwenye sini, kuyaongelea ni maneno aina gani?
Sio maneno. Yeye ukimwona ni mtu ambaye alikuwa mtu humble na alikuwa ni mtu ambaye muda mwingi anapenda kufurahi. Kipindi hichi cha msiba wake ukichunguza picha nyingi ambazo zinapostiwa katika mitandao ni picha zile ambazo anatabasamu. Hata niliona interview yake moja alikuwa anasema anamshukuru Mungu kipindi hichi ambacho anaumwa, Mungu ameendelea kumpigania. Anasema Mungu ana majukumu mengi sana duniani, ana majukumu mengi sana, lakini bado alikuwa anampigania yeye kama Grace Mapunda. Anamshukuru sana Mungu. Hasa umemwona huyu ni mtu ambaye anamshukuru Mungu. Ni maneno ambayo amesema hayo ni maneno mazito sana, lakini ameyatamka. Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye kwanza alikuwa anamwamini Mungu, lakini mbili alikuwa anapenda kufurahi. Ndio maana picha nyingi anatokea anacheka. Hata mimi kalazimika ni post picha ambayo anacheka. Amefurahia maisha, amefurahia maisha yake hapa duniani. Kwa na sisi pia tunatakiwa tufurahie maisha yake hapa duniani. Tunaambiwa marehemu Rais Mwinyi wakati kabla hajafariki alisema maisha ni hadithi, ni vizuri basi tukazitengeneza hadithi zetu vizuri. Basi na sisi tunasema mama ametuachia kumbukumbu nzuri sana. Kwa hiyo jukumu letu sisi kuhakikisha kipindi hichi basi tunafanya maombolezo mema, na kesho tukimweka katika nyumba yake ya milele, ingependeza wasanii wote kesho akajitokeza, then baada ya hapo tuyaenzi yale mazuri yake na tumuombee kule anapoenda ili aweze kuwa sehemu salama.
Shukrani sana kakangu Mtitu, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana.